Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Watu wengi wanaamini kuwa visiwa vya Zanzibar vina utajiri mkubwa wa vivutio vya utalii, lakini wengi wa watu hao hawana ufahamu kuhusu mchanganuo wa vivutio hivyo, ambapo fikra za wengi zimejikita zaidi kwenye uzuri wa fukwe za bahari tu. La hasha, si fukwe tu, bali kuna vivutio vingi vya asili ambavyo hupatikana ndani yake na kuifanya kuwa maarufu zaidi duniani Zanzibar. Vivutio vingi hivyo ni pamoja na mji mkongwe ambao unafahamika zaidi kutokana na jina lake hilo, magofu ya kale ambayo tumeshuhudia serikali ikiyafanyia ukarabati, milango ya Zanzibar, yani Zanzibar Doors, nyumba za ibada zilizokuwa zinatumika hapo zamani, na kisiwa cha Changuu ambacho ni moja ya visiwa vidogo vilivyopo nje kidogo ya bandari ya Zanzibar pekee, kikiwa kimebahatika kupata majina tofauti kutokana na shughuli zinazofanyika ndani ya kisiwa hicho, kubwa ikiwa ni Prison Island kilipotumika kama jela ya kikoloni mwanzoni mwa karne ya 19. Kivutio kingine ambacho ni aghalab kutajwa japo kinajieleza ni tamaduni za watu wa Zanzibar na watu wa Zanzibar wenyewe, lakini pia majina ya watu waliowahi kuandika historia kutokana na maisha yao ndani ya visiwa vya Zanzibar, wakiwemo wakoloni. Lakini hifadhi za misitu na sehemu za wanyama vipo Zanzibar pia, ikiwemo msitu maarufu wa Jozani ambao umesheheni mikoko, daraja la mikoko na miti ya aina mbalimbali kama vile mitondoo, mivinje, mikaratusi, miti mafuta, mikonge, mikangara shamba na mingineyo mingi ambayo ina urefu wa ajabu na kushonana juu yake, jambo ambalo hufanya jua lisionekane katika eneo hilo. Wanyama pia wana sehemu kubwa unapozungumzia utalii wa Zanzibar, ambao wengi wanapatikana kwenye hifadhi za misitu zilizopo visiwani humo, wakiwa maarufu kutokana na kwamba ni wanyama adimu na hawapatikani katika hifadhi nyingine yoyote duniani. Wanyama hao ni kama vile chura wa Jozani, chui wa Zanzibar, jongoo wa Jozani, paanunga na kimapunju, yani red colobus monkey, ambao wamekuwa kivutio kikubwa cha utalii na kuwafanya watu wengi kutoka kila kona ya dunia kufunga safari na kwenda kuwaangalia. Hivyo ni baadhi tu ya vivutio vilivyopo ndani ya Zanzibar, na kipindi cha utalii wa ndani kitakuletea kimoja baada ya kingine, kuvichimba, kuvichimbua na kukuelimisha.
Kwa moyo wa ukunjufu ipokee mikononi.
Kwa kifupi kabisa, hapa ndo aliishi sultani mwenyewe, na hii ndiyo kasri yenyewe ya mfalme, na huu ndio mlango wenyewe ambayo mfalme mwenyewe sultani wa Zanzibar aliutumia. Na kihistoria nafikiri unafahamu, tangu wa kwanza mpaka sultani wa mwisho tulikuwa na jumla ya sultani 11, na hapa ndio palikuwa mastakimu kwa maana ya makazi yao. Kwa hiyo huu mlango unavyoona kwa sasa jengo hili linatumika kama makumbusho, lakini hapa haswa huu tunaogusa ndio alikuwa akiutumia sultani wa Zanzibar by then. Na hii ni namna ya kupiga hodi, una knock.
Kama kupiga hodi basi hamna tena mambo ya kugonga na vidole.
Hii ndio natumia. Hapana, hakukuwa hata na zile electric bells. Kwa hiyo ni namna kama hii, na hii inakuwa na sehemu mbili tofauti.
Okay.
Samahani kidogo. Hii ndio inafunguka hivi.
Kwa hiyo kuna namna milango mingi ya familia za kawaida huwa inafunguliwa upande mmoja tu, lakini kwa mfalme hapa ama kwa sultani ilikuwa masaa 24 lazima milango yote iwe wazi.
Okay. Moja iwe wazi.
Sasa hapa walifunga kwa heshima tu ya Channel 10
Kwa hiyo yeah. Okay, kwa hiyo na hivi ndio ambavyo inatakiwa hivi iwe tangu enzi za sultani, na imekuwa pia utaratibu kwa sababu hili pia ni jengo la makumbusho kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na watu wote wakija lazima wafike eneo hili kwa ajili ya kupata historia.
kwa ajili ya kuja kupata historia. Kwa hiyo serikali imejaribu kuweka mazingira rahisi na wezeshi ili Watanzania walio wengi pia wafike na kujifunza ama kuifahamu historia kiuhalisia. Hii ni namna nyingine ya kuwasaidia wanahistoria wadogo.
Haya ni namna nyingine ya kuwasaidia wanahistoria wadogo wengine. Bado kama nina hamu na maelezo kuhusiana na mbona jilango kubwa zaidi, au kwa sababu ndio sultani?
No, hii ni status ya kifalme, na kumbuka tunapozungumzia eneo ambalo anaishi mkuu wa taifa, tafsiri yake kutakuwa kuna movements nyingi, kuna mambo mengi ambayo yatabidi yaingizwe na kutoka, na si vidogo tu. Tafsiri yake ni kwamba huu ni kama mlango wa ikulu. Kwa hiyo unajua pale Ikulu inawezekana siku mzee akasikia, mimi sitaki kuteremka kwenye gari, naingia nayo.
Aha.
Inaingia tu mlango wa kutosha. Ndio mantiki ya huu mlango kwa.
Okay.
Na unaweza ukaona security cannons na vitu kama hivyo.
Yeah.
Haya.
Haya basi mimi nikushukuru sana Simon, na baadaye pia kameramani atajaribu kutupatia mandhari ya jinsi eneo hili lilivyokuwa kipindi hiko, lakini bado limeendelea kuboreshwa.
Lilivyo kwa kiasi.
Mwengine kumgaia, mimi kweli simuoni. Mwengine
Kihistoria, ukifuatilia vizuri historia, tulikuwa na wafanyabiashara wawili maarufu zaidi wa Kiarabu. Kuna bwana mmoja anaitwa Tip Tip, lakini kuna bwana mwingine anaitwa Rumaliza. Wote hawa ni Waarabu kiasilia.
Okay.
Na huyu Tip Tip ilikuwa ni nickname kwa maana ya jina lake la utani ambao huku kwetu tumezoea majina ya ubatizo. Okay. Lakini jina lake haswa ni Muhammad Ali.
Okay.
Ndio jina lake, na alikuwa ni Mwarabu kiasili, na shughuli zake kubwa zilikuwa ni biashara za watumwa. Alikuwa akifanya biashara za watumwa, kuchukua watumwa kutoka ukanda huu. Alikuwa mara nyingi sana anawapeleka Mashariki ya Kati, na jengo hili ndipo haswa alipoishi kijana hii, na ni mfanyabiashara huyu.
Kasri.
Na hapo ukiangalia vizuri kwa kipindi kile ilikuwa si aghlabu sana kwa mtu mmoja kumiliki jengo la hadhi kama hii. Itoshe kuelezea kwamba biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara ambayo ni very lucrative, ni biashara yenye faida sana. Sitaki kuzungumzia, kunajua nitagongana na wanahistoria, maana inakuwaje biashara ya utumwa wanasema ni biashara yenye faida, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba ulikuwa biashara yenye faida kubwa.
Hivyo.
Lakini bwana huyu aliishi hapa na alifariki mwaka 1905. Na baada ya kifo chake alizikwa tu mahali fulani nyuma ya hili jengo, na kwa sasa kama unavyoliona lipo kwenye marekebisho kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini kikubwa leo tulikuwa kwenye safari ya kuzungumzia milango, na unaweza ukaona hata aina ya mlango ambao bwana huyu aliweza kuutumia mfanyabiashara wetu Mr.
Okay.
Tip Tip. Na ukiangalia tulizungumzia kuhusiana na zile pete pale, patterns, na hizi zote ukiziangalia zote, kwanza ni kubwa, pili ni nyingi.
Ndio. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba jamaa aliwekeza fedha ya kutosha kwenye mlango wake. Kwa hiyo ni moja kati ya majengo ambayo yana hadhi yake. Lakini hata angalia height ya mlango, ukitazama vizuri ni moja kati ya milango mirefu zaidi kwenda juu katika mji huu wa Stone Town.
Kweli. Yeah.
Hata ukijaribu kuangalia, nachoomba pia wewe unajaribu kutazama, lakini unajaribu kulinganisha ili kuweza kupata huo utofauti.
Yeah, baadhi ya milango.
Kwa hiyo huu ni moja kati ya milango ambayo ilikuwa na hadhi ya kiupekee. Hatupo hapa kwa ajili ya kumpromote huyu bwana, hapana, lakini tupo hapa kwa ajili ya kutazama aina za milango. Lakini tumekuwa tukizungumza mara kadhaa pia hii aina ya influence kwenye carvets, hizi patterns na nini, sio mara zote lazima ireflect nationality ya familia inayoishi ndani. Nafikiri nimezungumza mara kadhaa kwamba ndani ya mlango mmoja unaweza ukakutana na aina ya ushawishi wa taifa zaidi ya moja. Kwa hiyo hapo ukitazama vizuri, kuna influence ya Kiarabu kidogo, kuna influence ya Kihindi ndani yake. Kwa mfano hii shape Hii shape typically ukichukua ile round tu ile ni Kihindi. Lakini angalia kale katikati pale, ile kitu kama kile ile tayari ni typical Arabic design. Lakini ukiangalia juu hapa center kabisa unaweza ukaona pale kuna maandishi ya Kiarabu, lakini angalia juu ya maandishi ya Kiarabu kuna pattern kama ua, ile typically ni Kihindi kile.
Hicho kidude hapo ya Kiarabu. Yeah. Naona.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa influence jinsi ilivyo. Kwa hiyo tumejaribu kulitazama hili kwa ajili ya kuwasaidia wale wengine, kwa sababu kuna mtu anakuja, mimi bwana nataka nipeleke sehemu nitazame mlango wa Kihindi peke yake, nataka nitazame mlango wa Kiarabu peke yake. Sasa kwa mtu asiyejua, labda kwa ajili ya kujipatia fedha, kwamba lete nikupeleke, lakini hapa tunahitajika kuwa makini zaidi. Kiukweli milango ina historia kubwa, ndefu, nzuri, tamu, lakini inahitaji umakini.
Haya ni faida nyingine ambayo lengo ni kuitazama milango, lakini sasa kwa sababu ni mtaalam anaelewa mambo mengi, akasema hapana, kabla tujakwenda kuangalia mlango ambao utakuwa ni wa mwisho, twende kwenye makazi ya aliyekuwa Tiptipu almaarufu Ahmed nani?
Huyu anaitwa Muhammad Ali, na ikumbukwe tu vizuri, Tip Tip nilikwambia awali ni jina ambalo alipewa tu kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni very rude, na ikitokea kwenye group yake kuna mmoja anasumbua, the only punishment was shooting.
Muhammad Ali. Nickname mama.
Kwa hiyo kutoka kwenye ile tip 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 ndio ikapatikana Tip Tip, sawa sawa na ile Bububu Railway tuliipata kutoka kwenye ile bu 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 bu.
Yeah.
Kwa hiyo it's the very same story ambayo inaleta hii connection ya jina Tip Tip, lakini jina lake hasa ni Muhammad Ali.
Yapona iwe dhaifu na kalili yake shani, nakupa kwa insafu bila kinyongo rohoni, nakupa kwa insafu bila kinyongo rohoni.
Tupo katika eneo jingine ambalo ni tunaendelea kutazama milango ya Zanzibar, Zanzibar Door, na Simon bado ananitembeza kwenye eneo hili la Stone Town, na kama unavyoona nyuma hapo ni mlango mwingine ambao tunakwenda kupata kufahamu ni mlango wa aina gani na ni taifa gani waliweza kutumia mlango huo. Mimi bado ni yule yule mwenyeji wako Samira Kiango, lakini hapa Zanzibar viwanja hivi vya Stone Town mwenyeji wangu ni Simon Charles Kisenza. Anaendelea Simon Charles Kisinza anaendelea kutupa maana ya mlango mmoja baada ya mwingine.
Yeah. Ndio, na tulizungumza awali kwamba si kweli kwamba every square door itakuwa ni ya Kiarabu, na nikakwambia kuna baadhi ya milango ambayo kiasili ni ya Kihindi lakini pia ilikuwa ni square, na nikakutajia mfano kuna hii jamii ya Wagujirati ambayo kihistoria pia walikuwa hapa Zanzibar vipindi mbalimbali vya kibiashara. Utakumbuka during the East African Ivory Trade walikuwa hapa na wao ndo walikuwa main sponsors kwa wale ambao wanafuatilia vizuri historia. Kwa hiyo tumeona tufike hapa pia watazamaji waweze kuona baadhi ya hiyo milango ili kuweza kuondoa sasa ule ukurutu kwamba milango yote ambayo ni squared basi ilikuwa ni milango ya Kiarabu peke yake. Kwa hiyo hata Wahindi kiasili pia walikuwa na hiyo milango ambayo ni square door. Na huu typically ni Gujarati design, ni mlango mmoja ambao kwa 100% ni mlango wa Kihindi. Na ukitazama vizuri Wagujarati wao walikuwa watumii sana zile pete kama tulizoziona kule, lakini walikuwa wanatumia aina fulani ya brass of material ambayo hii inakwenda kuhakikisha hiki kipande, kwa sababu hivi ni vipande tu vya mbao, kimekuwa attached kwa ndani. Pia kutoka kuna lock ambayo ina connect na hiki kufanya mlango huu uweze kuwa imara zaidi. Lakini moja kati ya sifa za milango ya aina hii ilikuwa ni mipana zaidi kiasili yake, na hata ukiutazama huu utatofautiana kwa kiasi na baadhi ya milango ambayo tayari tumeiona wakati tunaendelea kutembea hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya milango ambayo kiasili ni milango ya Kihindi. Cha msingi tu cha kuzingatia unapozungumzia milango, kuna baadhi ya milango ambayo itakuwa ni kwa 100% inalenga tabaka moja tu la jamii, kwa mfano typical Indian door au kuna typical Arabic door, lakini pia kuna hali ya kuchanganya hizi design. Lazima ukumbuke Zanzibar hii itakuwa si milango yetu kiasili, na ilifika pia wakati hata Sultani Wenzila akachukua watu hapa kwenda kujifunza namna ya kutengeneza hiyo milango, kwa namna ya kuinakshi hiyo milango, baada ya yeye kuvutiwa na aina ile ya milango. Na Kwa wale ambao wamebahatika pia kuja Zanzibar na kufika kwenye kasri ya mfalme, kuna aina ya milango ambayo ina design mbalimbali, kwa sababu inaonekana pia hata mfalme wetu pia enzi hizo tukiita Sultan alivutika zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kiasili milango ambayo tunayo ni michache ambayo itakuwa kwa 100% inagusa tabaka moja tu la jamii, lakini huu typical Indian design,
Naam, ni mambo mazuri ambayo tumetoka kuyasikiliza kutoka kwake Simon akitujuza Gujarat Gujarat style.
Gujarati style.
Haya mambo yanahitaji utaalamu. Gujarat style na maana yake, lakini ni watu gani waliotumia huo mlango kama ambavyo tumemsikia ni taifa kutoka India, lakini pia kuna mchanganyiko wa baadhi ya nakshi ambapo sasa hivi jamii zote zinaweza zikatumia milango hiyo.
Yeah. Kwa hiyo kuna ule hali ya unakuta ni mlango wa design moja, lakini pia una mambo kutoka kwenye jamii nyingine. Kwa hiyo unakuwa ni mlango ule ule mmoja. Sasa inapofika mahali mpaka tukaita Arabic door, Indian door, inategemea sasa nani ameinfluence zaidi mle kwenye ule mlango husika. Kwa hata huu pamoja na kuwa 100% Gujarati, hizi ni pattern za Kiarabu hizi.
Okay. Na naona hata mapambo haya.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wale wenyewe sasa kipindi wanafanya hizi walikuwa wanazizika kwa ndani, kwa hiyo kwa nje huwezi kuona hizi pattern. Kwa hiyo bado kuna influence ya Kiarabu pia ukiangalia.
Katika safari yetu tunaweza tukapata nafasi pia ya kuona walau hata mlango mmoja wa Kiswahili.
Definitely tutaona ipo milango ya Kiswahili, typically Swahili, na hii mara nyingi ilikuwa inatumika by the back side of the door. Maana yake kutakuwa kuna ule main door ambapo ndo familia kama familia inatumika, lakini kulikuwa kuna mlango ambao wa nyuma mara nyingi ulikuwa ni mlango kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo pia tunaweza tukabahatika kuona ndani ya mji huu. Hamna.
Lakini pia umeniibia siri, tunaweza pia tukaenda kuona mlango ambao ulitumiwa na Sultani.
It's very possible tunaweza tukafanya hivyo, lakini pia kabla ya kufika kwa Sultan tutakwenda kuona aina ya royal door. Kuna milango mitatu tu ndani ya Stone Town hii ambayo ina royal symbol. Na hii watu hawafahamu vizuri, lakini nitawachukua pia tutakwenda kuona mmoja kati ya milango hii.
Sasa basi tunakwenda eneo jingine. Nimeomba kwa mwenyeji wangu, je, tunaweza kupata nafasi ya kwenda kuangalia mlango wa Kiswahili? Lakini nimeambia si milango tu ya Kiswahili ambayo tutakwenda kuitazama, lakini pia kuna milango ya Sultani na milango ya Royal Family, milango ya kifalme.
Milango ya kifalme.
Sasa nakutunukia, tafadhali thamini.
Haya, tumefika eneo hili ambalo ni mlango maarufu, wageni ni wengi sana, na atatueleza pia huu ni mlango wa aina gani na una maana gani, malembo yako mengi zaidi. Simon,
Ndio, tumesimama tu kwa haraka kuangalia. Nilikueleza awali kwamba kuna baadhi ya milango ambayo hata hizi pete zake zinakuwa very sharply pointing, na ukweli ni kwamba aina hizi za pete huko zilikotoka sio hapa, zilikuwa zikitumika kwa ajili ya usalama, kwa maana ya security perspectives, kwa ajili ya kuzuia wanyama kuja kusukuma mlango kuuvunja. Na ndio maana hata ukiangalia pia maki ya huu ubao wenyewe ulio mbao zilizotumika ni nene, pana, kubwa. Kwa hiyo ukitazama tu unajua kwamba hii ilikuwa ni familia wealthier. Hata ikipiga hodi, mzee, tunahitaji binti yako, yani kwa mikono safi kabisa, chukua nenda. Hiyo ni moja. Lakini kule juu ukiangalia vizuri kuna hiyo royal symbol, na nilikueleza awali tuna milango mitatu tu ndani ya mji mkongwe ambayo ina hiyo royal symbol kwa maana ya nembo ya kifalme. Na ukiangalia vizuri pale kuna hivyo ndivyo mambo yalivyochukua.
labda utuibie siri kwa nini tumetembea milango tofauti tofauti, lakini mlango huu kumekuwa na wageni, yani wote wanaofika hapa lazima waje hapa.
Hata ukiutazama ni mlango ambao una historia, lakini pili ukiangalia una vitu vingi zaidi ya milango mingine. Maana yake ni mlango wa kitajiri kuanzia kwenye aina ya mbao, lakini pia size ya mbao, lakini pia ukiangalia zipete, na wengi huwa wanachanganya. Na ukiangalia kuna baadhi ya vitabu actually vinaendelea kusema kwamba Zanzibar kulikuwa kuna tembo ama faru, lakini si kweli, isipokuwa aina ya milango hii watu wasiofahamu historia wanaamini kwamba eti hata hapa tuliitumia kwa ajili ya kuzuia wanyama. Hapana, sisi tuliitumia kwa ajili ya kuonesha status ya familia husika, kwa maana ya hadhi yenyewe ya hiyo familia ambayo ilikuwa ikiishi hapa. Kwa hiyo watu wengi wanavutika kuja kuona kwa sababu ya historia yake, lakini pia ni moja kati ya milango ambayo accessibility yake ni nzuri zaidi. Hata ukiangalia uwepo wa royal symbol, ni mlango pekee ambao uko kwenye street ndani ya mji mkongwe ambao uko na royal symbol.
Kuna kitu gani kingine labda ambacho mimi sikifahamu na mtazamaji ambaye anatazama utalii wa ndani hatufahamu kuhusiana na mlango huu kabla hatujaenda eneo jingine?
Kikubwa ni kwamba huu ni mlango wa main door, maana yake ni mlango ambao utakuwa unasimama kama kwenye main gate. Ingekuwa ni kwa Tanzania pale Dar es Salaam tungesema huu ni mlango ambao Magufuli ndo anatumia, Mheshimiwa Magufuli kuingia ndani.
Kwa hiyo ni moja kati ya milango ambayo ina hadhi kubwa zaidi katika mji wetu.
Haya, tunaelekea eneo jingine kwenda kutazama milango, na kama unavyoona watu ni wengi na kila mtu anataka afike hapo kwa ajili ya kupata picha mbili tatu kwa ajili ya kubaki na kumbukumbu juu ya mlango huu ambao tumetoka kuutazama. Natumaini utakuwa umepata historia sasa kuhusiana na milango hii ya Zanzibar ama Zanzibar Door kutoka kwake Simon Charles Kisenza. Tumezunguka maeneo tofauti katika eneo hili la Stone Town na tumeweza kuona pia milango tofauti na kila mlango ukiwa na maana yake kuhusiana na mapambo, kwa sababu watu wengi tunaona walikuwa wanachanganya, na uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu walifikia time wakiona minyororo walikuwa wanaleta dhana tofauti. Simon.
Yeah, ndio, kuna tatizo hapo kidogo na nashukuru umenikumbushia. Unajua kuna baadhi ya milango kwenye nakshi zake kuna minyororo.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba kweli minyororo ilitumika kwa ajili ya kuwafunga watumwa enzi zile, wakati wa kitu tunaita slave caravan. Baada ya kuwapata kutoka vijijini kwao, walilazimika kufungwa minyororo aidha kwa kutumia shingo ama mikono ama miguu.
Ndio.
Halafu walipewa mizigo kubeba, wanafika mpaka kwenye upo wa pwani kwa maana ya bandarini. Mara nyingi ilikuwa ni maeneo ya Bagamoyo, lakini wengine ilikuwa ni katika maeneo ya Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko. Halafu walikuwa wakitolewa huku sasa kuja huku kwenye soko kuu la watumwa Zanzibar.
Ndio.
Lakini aina ya nakshi za minyororo iliyopo kwenye milango ndani ya Stone Town si kweli, narudia tena, si kweli kwamba kila mlango wenye minyororo ndani yake ama wenye nakshi za minyororo manake familia hiyo ilikuwa ikifanya biashara ya utumwa.
Ndio.
Naomba hili niliweke wazi kabisa. Ni kweli tuna milango mingi yenye nakshi za minyororo, lakini si kweli kwamba kila unapoona mlango na nakshi za minyororo manake familia hiyo ilitumia watumwa kwa maana ya kufanya biashara ya utumwa. Lakini kitu cha kuongezea, enzi zile slave ownership, kumiliki mtumwa was a great status, ilikuwa ni hadhi. Naelewa vizuri. Kwa hiyo kuwa na nakshi zile kwenye mlango inaonyesha pia ni mtu ambaye anajaribu kupromote hadhi yake, lakini si lazima kila mlango ambapo utakuwa na nakshi, kwa hiyo ndani humo jamaa huyu alikuwa akifanya biashara ya utumwa. Nimependa pia niliongezea hilo kwa sababu unajua tuna wanahistoria wengi wachanga, tuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa wanahistoria, lakini nafikiri tunahitaji muda kiasi kujifunza zaidi kabla ya kuwa wanahistoria bobezi.
Haya, umesikia, tuondoe ile dhana kwamba kila mlango wenye mnyororo, huo mlango ama hiyo nyumba ilihusika na biashara ya utumwa, na hakika utakuwa umeelimika vya kutosha. Lakini zaidi, Zanzibar ni njema na atakaye aje
Aje muda wowote, saa yoyote.
muda wote. Natumaini tutakuwa tumeburudika zaidi, na sisi ndio tunafikia tamati ya utalii wa ndani kutoka hapa Channel 10. Mimi ni Samira Kiango, mwenzangu ama mwenyeji wangu ni Simon Charles Kisenza. Mpaka wakati mwingine tunakwenda kupata urojo ama
Urojo tunaita Zanzibar mix bwana. Urojo siku hizi mmesema urojo mdebwedo, Zanzibar mix. Si amjui kizungu, sisi tunasema Zanzibar mix.
tunaenda kupata Zanzibar mix na mwenyeji wangu kama ambavyo tunaondoka.